Pa Mungu. Nataka nikwambie, mtu ambaye anaijua siri hii ni mtu mwenye nguvu sana katika dunia hii. Mtu ambaye anaijua siri hii, huyo ndo mtu ambaye unamkuta hana fedha, lakini uso wake unatabasamu. Haleluya! Hana fedha. Huwa napenda sana mimi maisha ya mwinjilisti Dani. Kiukweli mimi najifunzaga kwa mengi, namna tu ambavyo anavyompenda Mungu, namna anavyojiamini. Yaani unaona tu kabisa ni sura fulani yenye matumaini, sio kama sisi. Unaona na ushuhuda siku ile, ushuhuda wa siku ile hivi, kuna mtu alijua kabisa mwinjilisti hana 1,000, eh? Tujifunze. Lakini sisi uchumi ukiumba kidogo tu, hata kwenye ndoa ni minundo tu, unaachia hata kuongea na mwenzio, unakuwa ni kwa hiyo naomba basi ka chakula, kwa hiyo chakula, yaani kisa nini? Hakuna fedha. Lakini huyu akatia mahali pasiri ana namna ya kujiamini sana, anajua mimi ninayo siri, najua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama kunitetea, kwa sababu ameketi mahali pasiri. Mtu ambaye hawezi kuketi mahali pasiri pake Mungu ni mtu dhaifu, ni mtu mwoga, ni mtu mwenye mashaka, ni mtu mwenye utata. Daudi ndo moja mtu aliyeandika hivi. Nilikwambia kwamba Daudi yeye tumaini lake lilikuwa ni Mungu. Tumaini lake lilikuwa ni Mungu. Jambo lolote lilivyokuwa linakuja mbele yake alikuwa analipeleka kwa Mungu. Alikuwa anaingia mahali pasirini, anaanza kumuuliza Mungu, Mungu, nakuuliza kwa habari ya hawa ndugu wanichukiao, nakuuliza kwa habari ya hili jeshi lililojipanga kuja kupigana vita na mimi, nakuuliza Mungu, je, niende au nisiende? Hebu tusome, hebu tusome hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili 5 mstari wa 16. Hebu tusome hiyo. Samueli wa pili 5
16.
19.
19. Neno la Mungu linasema, basi Daudi akauliza kwa Bwana, akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, Nipande juu ya Filisti?
Utawatia mkononi mwangu?
Utawatia mkononi mwangu?
Naye Bwana akamwambia, Daudi, panda, panda.
Naye Bwana akamwambia, Daudi, Sikiliza, tuwapate wapi Wakristo wa namna hii, eh? Tuwapate wapi Wakristo wa namna hii?
Panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mkononi mwako.
Sasa nisikilize, utofauti wetu sisi na Daudi, si ndio? Daudi vita yake alikuwa anaimaliza mahali pasiri. Unaelewa vizuri? Daudi kabla hajaenda vitani, vita yake alikuwa anaimalizia mahali pasiri. Vita yake alikuwa anaimaliza kwenye meza. Mchezo unakakuletiwa kwenye meza hapa, halafu baada ya pale anatoka na majibu. Leo sisi ni watu ambao hatuwezi kuketi mahali pasiri pa Mungu. Ndio maana mambo mengi yanatupata kama dharura tu. Sio kila jambo ni jaribu. Kuna mambo mengine unahitaji maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sehemu nyingine Daudi anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ni yapi? Maarifa ni kuketi mahali pasiri pa Mungu. Mungu anahitaji azungumze na wewe. Daudi anamuuliza Mungu, anakaa mahali pasiri, anamuuliza Mungu, niende nikapigane vita na Wafilisti au niache? Mungu anamwambia panda, utawapiga. Kwa hiyo jamaa anaenda akiwa na siri ya ushindi, kwa sababu ile nguvu imetoka kwenye maombi. Nataka nikwambie jinsi ya kukaa mahali pasiri pa Mungu ni kuwa mtu wa maombi.
Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Ni kuwa mtu wa maombi kabla ya jambo lolote. Wewe unakuwa umeshajua siri yake, unamuuliza Mungu, nahitaji. Zamani kulikuwa na watu, siku hizi Upentekoste umekufa. Watu walikuwa wanaenda, anasafiri, akifika pale soko, pale stendi, Mungu anamchagulia gari, anamwambia, "Skola, usipande hili gari, panda hili." Au akiwa kwenye maombi, Mungu anamuonesha gari la kupanda. Lakini leo hii sisi ni watu ambao ni watu wa kwenda tu. Hauwezi ukaombea hata sema, "Ah, yani kusafiri tu mpaka niombee." Eh? Kusafiri tu mpaka niombee, kusafiri tu mpaka niombe. Tumeshakuwa kama kunguru tusiokuwa na baba, tunatoka tu, tunatoka tu. Wewe, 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 aketie mahali pa siri, yeye ana kivuli. Umeketi mahali pa siri na Mungu, umemuuliza Mungu kwa habari ya kazi unayotaka uifanye. Umemuuliza Mungu kwa habari ya jambo unalotaka uliendee. Umemuuliza Mungu juu ya masomo. Umemuuliza Mungu juu ya watoto. Umemuuliza Mungu, nashangaa mtoto wako shuleni hazieleweki kabisa. Akija amechora maziroziro tu, wewe unajuaga ni kuchapa viboko tu. Yaani ni mtoto ni jinga kweli, ni jinga si la kwako. Umemuuliza Mungu, umeketi mahali pa siri na kumuuliza Mungu, nimekuja mbele zako Baba, huyu ni mtoto ulionipa Baba, nashindwa kuelewa masomo, nashindwa kuelewa ufahamu wake ukoje. Nataka nikwambie Mungu anaweza akakupa majibu kwa sababu umeketi mahali pa siri. Kuna biashara unaifanya, unamuuliza Mungu, Mungu, niko hapa sasa, nahitaji nifanye hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemwona Mungu, nimemwona Mungu. Unajua kuna kipindi kulikuwa na mafundisho dhaifu sana yanapita. Hakuna haja ya kuombea kazi zako, hakuna haja ya nini, yaani ni ujinga tu. Sasa ndugu yangu, huombei kazi na unaenda kazini, maana yake nini? Na Biblia inasema kila jambo ulipatalo kulifanya ulifanye kwa kuomba na kusali. Ahadi ya neno la Mungu. Wanafunzi wanamuuliza Mwalimu, tufundishe kusali. Anasema salini, mkiwa katika kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni. Halafu si ni maombi hayo, eh? Utupe riziki yetu ya kila siku. Hivi riziki unaipataje bila kazi, eh? Sasa kwa nini wewe umekuwa ni Mkristo haliwezi kuomba? Ndio maana tu biashara tu tunakufa kufa tu, ukianzisha vitumbua vimekufa, ukianzisha nyanya zimekufa. Yaani ni mtu ambaye unatanga tanga, ni mtu ambaye sababu haukuanzia magotini. Daudi anamuuliza Mungu, niende nikapigane au niache? Kwa sababu Daudi alikuwa anajua siri kwamba mimi vita yangu naimalizia huku kwanza. Unaoshangaa mtu ameinua vita juu yako, hujui, chaweza kuwa ndo mchawi, ila wewe hujui tu kwa nini amenichukia, kumbe ameshindwa. Lakini ukiingia magotini pa Bwana, ukiingia mahali pa siri na kumuuliza Mungu, kwa nini ndugu yangu huyu amenichukia? Nashindwa kuelewa, nimekosea nini? Ukikaa mahali, ukiwa ni mtu wa kukaa mahali pa siri, utajua mengi. Lakini sisi hatuna tabia hiyo, hatuna tabia hiyo, watu wa Mungu, hatuna tabia hiyo. Biblia inasema punda mjua bwana wake na ng'ombe akijua kibanda cha bwana wake, bali watu wangu hawanijui, watu wangu hawafikiri. Anasema wamezidiwa akili mpaka na wanyama. Wanyama wanajua kanuni, wanyama wanajua jinsi, lakini sisi kanisa hiyo inaitwa ni ya wewe na Mungu. Ndio maana nilikwambia yako maombi ya private, hata Yesu aliyafanya. Kuna kipindi alikuwa anaomba na kundi, Pastor Musa alitufundisha. Kuna kipindi anaomba tu.